Bana, baada ya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa kwa mchezo, tunaona kikao hapo kilikuwa kinafanyika cha rais wa Young Africans dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli. Ni mazoezi ya mwisho ambayo yalikuwa yanafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo dhidi ya kujiandaa na Al Hilal ya Sudan, na rais wa Yanga amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi. Kama unavyoona wachezaji wote wakiwa washamaliza mazoezi ya mwisho. Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage pamoja na Kibwana Shomari unamwona akiwa anaongea na simu, wachezaji wote wakiwa hapa.
Kikao kingine mtu sana.
Ni kikao hichi cha baadhi ya nyota, rais wa Young Africans akizungumza na wakati huu sasa na Mudathir Yahya Abbas. Rais amefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Stephane Aziz Ki, kikao hichi cha Stefano Aziz Ki, Clatous Chota Chama wakizungumza na rais wa Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Al Hilal ya Sudan, na rais amefika katika mazoezi akiwa hapa Masa kuelekea katika mchezo huu akishuhudia mazoezi haya kwa namna ambavyo wakiwa pamoja na wajumbe wa bodi wakitazama mazoezi haya kwa ukaribu zaidi, manake mchezo wanakwenda kucheza ni mchezo mgumu, manake Al Hilal katika mchezo wa mwisho hapo akipata matokeo ya bila kufungana, matokeo ya kule Sudani. Aziz Ki anataniana na bosi wake pale akijaribu kupiga magoti kumwomba rasi kwa namna mada yao wanaozungumza, akijaribu kumwomba bwana bosi, labda nisamee niwie radhi kutokana na kile ambacho kimetokea. Wanajaribu kuzungumza kutaniana maneno mawili matatu. Namuona pale Stephane Aziz Ki wakicheka. Katongo Mawe anapita, Katongo Mawe, top scorer Ibrahim Ahmad Bacca, top scorer, akizungumza hapo baada ya kutoka mazoezi. Amefunga magoli mawili kwenye ligi, katika ligi ya mabingwa atafunga. Kikao cha watoto wa Morogoro kule, kikao cha watoto wa Morogoro, Morogoro mjini kabisa. Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage, Dickson Job baada ya mazoezi wakiwa wanajenga mambo mawili matatu, na bila shaka pale ni kina
Oa, tunachukua ubingwa UEFA ligi. Kazi kazi. Njoo njoo kwa njoo kwa.
bana. Baada ya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa kwa mchezo, tunaona kikao hapo kilikuwa kinafanyika cha rais wa Young Africans dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli. Ni mazoezi ya mwisho ambayo yalikuwa yanafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo dhidi ya kujiandaa na Al Hilal ya Sudan, na rais wa Yanga amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi. Kama unavyoona wachezaji wote wakiwa washamaliza mazoezi ya mwisho. Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage pamoja na Kibwana Shomari unamwona akiwa anaongea na simu, wachezaji wote wakiwa hapa.
Kikao kingine mtu sana.
Ni kikao hichi cha baadhi ya nyota, rais wa Young Africans akizungumza na wakati huu sasa na Mudathir Yahya Abbas. Rais amefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Stephane Aziz Ki, Kikao hichi cha Stefano Aziz Ki, Clatous Chota Chama wakizungumza na rais wa Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Al Hilal ya Sudan, na rais amefika katika mazoezi akiwa hapa Masa kuelekea katika mchezo huu, akishuhudia mazoezi haya kwa namna ambavyo wakiwa pamoja na wajumbe wa bodi wakitazama mazoezi haya kwa ukaribu zaidi, manake mchezo wanakwenda kucheza ni mchezo mgumu, manake Al Hilal katika mchezo wa mwisho hapo akipata matokeo ya bila kufungana, matokeo ya kule Sudani. Aziz Ki anataniana na bosi wake pale akijaribu kupiga magoti kumwomba radhi kwa namna mada yao wanaozungumza, akijaribu kumwomba bwana bosi, labda nisamee niwie radhi kutokana na kile ambacho kimetokea. Wanajaribu kuzungumza kutaniana maneno mawili matatu. Namuona pale Stefano Aziz Ki wakicheka. Katongo Mawe anapita, Katongo Mawe, top scorer Ibrahim Ahmad Bacca, top scorer, akizungumza hapo baada ya kutoka mazoezi. Amefunga magoli mawili kwenye ligi, katika ligi ya mabingwa atafunga. Kikao cha watoto wa Morogoro kule, kikao cha watoto wa Morogoro, Morogoro mjini kabisa, Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage, Dickson Job, baada ya mazoezi wakiwa wanajenga mambo mawili matatu, na bila shaka pale ni
Oh, tunachukua ubingwa UEFA, ligi. Kazi kazi.
bana baada ya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa kwa mchezo, tunaona kikao hapo kilikuwa kinafanyika cha rais wa Young Africans dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli. Ni mazoezi ya mwisho ambayo yalikuwa yanafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo dhidi ya kujiandaa na Al Hilal ya Sudani, na rais wa Yanga amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi. Kama unavyoona wachezaji wote wakiwa washamaliza mazoezi ya mwisho. Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage pamoja na Kibwana Shomari unamuona akiwa anaongea na simu, wachezaji wote wakiwa hapa.
Kikao kingine mtu wa hesabu.
Ni kikao hicho cha baadhi ya nyota, rais wa Young Africans akizungumza na wakati huu sasa na Mudathir Yahya Abbas. Rais amefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Stefano Aziz Ki, kikao hichi cha Stefano Aziz Ki, Clatous Chota Chama wakizungumza na rais wa Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Al Hilal ya Sudan, na rais amefika katika mazoezi akiwa hapa Masa kuelekea katika mchezo huu, akishuhudia mazoezi haya kwa namna ambavyo wakiwa pamoja na wajumbe wa bodi wakitazama mazoezi haya kwa ukaribu zaidi, manake mchezo wanakwenda kucheza ni mchezo mgumu, manake Al Hilal katika mchezo wa mwisho hapo akipata matokeo ya bila kufungana, matokeo ya kule Sudani. Aziz Ki anataniana na bosi wake pale akijaribu kupiga magoti kumwomba radhi kwa namna mada yao wanaozungumza, akijaribu kumwomba bwana bosi, labda nisamee niwie radhi kutokana na kile ambacho kimetokea. Wanajaribu kuzungumza kutaniana maneno mawili matatu. Namuona pale Stefano Aziz Ki wakicheka. Katongo Mawe anapita, Katongo Mawe, top scorer Ibrahim Ahmad Bacca, top scorer, akizungumza hapo baada ya kutoka mazoezi. Amefunga magoli mawili kwenye ligi, katika ligi ya mabingwa atafunga.
Kikao cha watoto wa Morogoro kule, kikao cha watoto wa Morogoro, Morogoro mjini kabisa. Abutwalib Mshery, Nickson Kibabage, Dickson Job, baada ya mazoezi wakiwa wanajenga mambo mawili matatu, na bila shaka pale ni kinacho.
Oh, tunachukua ubingwa UEFA ligi.